Basi leo hii ni kongamano la kwanza la kitaifa la viongozi wa mufti kutoka kaunti mbalimbali na ufunguzi rasmi ya ofisi ya mufti humu nchini. Na basi leo tumeungana na viongozi wa KEMNAC, Sheikh Juma Ngao pamoja na mufti wa kitaifa Omar Abubakar, na wataenda kutueleza zaidi umuhimu wa siku hii ya leo na uzinduzi huu rasmi. Basi moja kwa moja tunaungana naye kiongozi wa mufti, karibu sana na utueleze kuhusu siku ya leo.
Asante sana. Dada, asante sana. Ni siku kubwa, ni siku ya kihistoria kwa taifa letu la Kenya kuweka mpangilio wa ofisi hii, nidhamu ya ofisi hii kwa minajili ya kushirikiana na serikali ya siku kuona ya kwamba tunatatua changamoto, tunaimarisha taifa letu kiuchumi, kimuamala na kimaendeleo pia vile. Na mimi nilipongeze kwa dhati zote shirika la hili la Baraza Kuu la Ushauri nchini Kenya letu KEMNAC, tukiongozwa na Alhaji Sheikh Juma Ngao kwa kuleta nidhamu stahiki ambayo kwamba itaona kwamba ule mwanya mkubwa uliokuwa nasi miongo na miongo ya uongozi umepata kuzibwa. Kwa sababu ya hiyo ndipo leo tuko pahala hapa tukifungua rasmi, tukirasimisha uongozi wa mufti nchini Kenya, na nyuma yangu ni viongozi wa region 8, county 47, na kila mufti wa county ni kabila la kaunti hiyo. Kama ni Mkamba ni mufti wa Kikamba, kama ni Mkikuyu ni mufti wa Kikuyu, kama ni Mluya ni mufti wa Kiluya, kama ni Msomali ni mufti wa Kisomali. Manake wao ndio native wa maeneo kama hayo, na wao ndio wanajua changamoto na miundo misingi ya maeneo kama hayo, tukiamini kwa dhati ya kwamba watashirikiana na viongozi wa kiserikali, viongozi wa kibinafsi na viongozi wa kitaifa kwa ujumla kusukuma mbele gurudumu letu la taifa letu.
Na yule ambaye haelewi mufti haswa ni nini?
Mufti ni kiongozi wa Kiislamu anayetoa maelekezo kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani na Sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kiegezo cha umoja wa Waislamu nchini kote. Ni mtu muhimu sana, ni mtu ambaye kwamba anayapeleka majukumu ya Kiislamu sambamba na kanuni na sheria ambayo serikali yetu na nchi yetu pendwa inapata.
Oh, asante sana. Basi huyo alikuwa ni kiongozi Abubakar ambaye ndiye mkuu wa mufti, na moja kwa moja tunaungana naye Sheikh Juma Ngao. Karibu sana Sheikh Juma Ngao, utuelezee haswa ni wageni kina nani ambao tunawatarajia mahali hapa siku hii ya leo.
Kwanza tunamtarajia mkuu wa mkoa wa Pwani kuja kufungua rasmi kongamano la mamufti akiwakilisha serikali kuu, kwa sababu KEMNAC inafanya kazi na serikali bega kwa bega, na hawa mamufti watafanya kazi na serikali kushauri serikali kuanzia serikali ya kitaifa mpaka serikali za kaunti, kushauri Waislamu, kuleta umoja wa Waislamu na kuboresha interfaith relations na dini nyinginezo, ili dini zote Kenya ziwe zinaishi kwa umoja na amani na kupendana bila mizozo. Na mwongozo huu wa mamufti ambao leo tunaubuni ni mara ya kwanza katika nchi ya Kenya. Mashirika mengi yalijaribu nyuma ya kufaulu kwa sababu ambazo hatuzijui, na kukosekana kwa ofisi ndio imefanya leo Waislamu wanazozana kila siku. Mambo ya mwezi wa Ramadhani, mambo ya sikukuu zaidi, mambo ya haji. Hakuna mwongozo thabiti ambao Waislamu wanaweza kuelekeza mashtaka yao na yakapata suluhisho la kudumu kwa sababu hakuna mufti. Sasa KEMNAC leo inazindua mufti wa kitaifa wa KEMNAC ambaye atasavu jamhuri nzima ya Kenya na atafanya kazi na mashirika yote ya kidini nchini Kenya na kuzuia mizozano.
Kazi yao kubwa ni kuzuia mizozano, kuleta umoja wa Waislamu na maelewano mazuri baina ya Waislamu na serikali na Waislamu na ambao si Waislamu. Vile vile watasaidiana na ofisi ya Chief Kadhi, watafanya bega kwa bega na ofisi ya Chief Kadhi na kulinda heshima ya Chief Kadhi na ofisi ya Chief Kadhi. Mambo ya kutangaza mwezi, mufti wa kitaifa atashirikiana na mufti wa regions na county na sub county kuangalia mwezi na kumweleza Chief Kadhi na mufti na kutangaza tarehe ambayo mwezi umeangaliwa kwa ushirikiano wa ofisi ya Chief Kadhi, KEMNAC, NEC na ofisi ya National Mufti, ili kuona kwamba hakuna tena yale malumbano ambayo yanaendelea. Vile vile mamufti wa wilaya na county watakiwa kuwa na rekodi ya misikiti yote kwenye county, madarasa zote kwenye county, halafu na wenye kusimamia maimamu wa misikiti hiyo na walimu wa madarasa wa misikiti hiyo wa madarasa hizo, na kuwa na data ya 40 houses square katika msikiti mmoja pale. Kako, kila msikiti unajua nyumba 40 mbele, 40 nyuma, 40 kulia, 40 kushoto, population yake ni Waislamu wangapi katika hapo, wangapi washaolewa, wangapi hawajaolewa, wangapi washazaa, wangapi hawajazaa, wangapi wamekufa na kwa nini, wangapi wagonjwa, wangapi hawasomi, wangapi wasoma, graduates ni wangapi, na pia kujua hali za kiuchumi za Waislamu wa hiyo 40 houses square, na wale wagonjwa hospitalini kutaka kusaidiwa haraka haraka, emergency zile, wao wanajua, na hizo data zote zitapelekwa kwa ofisi ya mufti na ofisi ya KEMNAC ili matatizo ya Waislamu through the government yaweze kusuluhishwa na mengi mengine. Kwa hivyo ni ofisi ambayo itafanya mambo mengi sana ya kuboresha hali za Waislamu ambazo sasa hazipo. Yeah.